Taarifa tumeipokea vizuri kutoka kamati ya siasa ya mkoa, lakini tuwapongeze kwa namna ambavyo kuanzia Mheshimiwa RC, Mheshimiwa DC, mkurugenzi, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa madiwani, diwani wa kata hii, mwenyekiti wa halmashauri na kamati nzima ya ujenzi pamoja na chama chetu cha Mapinduzi kwa usimamizi mzuri. Naamini ni dhahiri nyinyi wenyewe hata kwa macho yenu mkitazama mnaweza mkaiona milioni 20 kwa darasa la namna hii. Ni wazi kwamba kazi imefanyika kwa uadilifu, lakini kazi imefanyika kwa ushirikiano, kwa sababu kulikuwa hakuna ushirikiano msingeweza kufikia katika hatua hii. Kwa maana yake mnaweza mkaona kwamba na kuna laki 5 kamebaki, maana yake ni asilimia kubwa fedha zenu zimetumika kwa ajili ya mradi uliokusudiwa. Hongereni sana. Bila kuongeza maneno mengi, tunawaomba hata wakati mwingine ikija miradi ya namna hii tuweze kuisimamia kwa uadilifu wa namna hii, tufanye kwa juhudi, kwa sababu ukiweza kupiga hesabu miezi miwili tangu ule mradi ulipoanza mpaka leo ni muda mchache, lakini commitment inaonyesha kwamba ilikuwa ni kubwa. Sasa hata miradi mingine basi commitment iwe ya namna hii, lakini tutachukua wachoyo wa fadhila tusipomshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa zoezi hilo aliloweza kulifanya na kukumbuka kwamba Urambo kuna watoto ambao wanastahili wapate madarasa mazuri. Hebu kwa pamoja tumshangilie rais wetu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Moja milioni 160. Jumla ya madarasa tuliyojenga ni 80, kwa maana 58 ni ya sekondari na madarasa 22 ni ya shule shikizi. Kwa hali ilivyo sasa hivi, sekondari tuna uhakika kabisa kwenye Ijumaa tutakuwa tumeshakamilisha kila kitu.
Unajua wengi nilipokuwa nawaambia mama majengo haya yamegeuka utalii wa ndani, wanafikiri utani. Sasa wewe kama una kaharusi kako kuja hapa unapata tatizo gani? Utapata picha za uhakika tu. Lakini la pili ni yale ambayo mmekubaliana nayo. Kuna maeneo mengine hizo bati ndio zitakuwa za kwanza kijijini, hakuna bati kabisa kitongoji hicho. Kwa hiyo bati ni hizo za shule. Lakini kwa ujenzi wa haya na ubora wa majengo, mimi na wenzangu bado tunaona tumeridhika kwamba hapa value for money imeonekana, hali imeonekana. Kwa hiyo niendelee kusisitiza pale ambapo wenzetu wa chama kuanzia mabalozi na uongozi wa tawi na kata ulishiriki, basi mwenyekiti na katibu nifikishie salamu kwa wajumbe wote wa kamati zile za tawi, kata, kitongoji, mtaa na kadhalika, na tujenge moyo ili utakapokuja mradi mwingine basi waendelee kutuunga mkono. Mimi naamini kuwa mkoa utakapokuwa umeshapokea madarasa yetu yote, tutatoa tamko la kimkoa kumshukuru rais wetu. Kama tumeweza kujenga madarasa haya kwa miezi miwili kwa fedha tulizopewa, tunashindwaje kwa pesa zetu za ndani na mfuko wa mbunge tumajengo? Kuna majengo yana miaka miwili, yana miaka mitatu, kuna nini? Kuwapi tunazembea? Tunazembea kwenye usimamizi ama tunazembea kwenye ukusanyaji vifaa? Tujitafakari hayo, lakini baadaye tuende na jibu kwamba kumbe inawezekana mradi wowote ukafanyika ndani ya miezi miwili. Mradi wowote unaweza ukafanyika ndani ya miezi miwili. Unawasaidia kwanza, mnauona mapema, lakini hauwachoshi watu. Shukuru sana sana, niwapongeze wana Urambo kwa ujenzi.